Connected with God. 22:21 ambayo inasema juana na Mungu sana ili uwe na amani na mema itakavyokukujia. When a woman get connected with God, when God become your source. Sikia, Mungu akiwa source. Source ni nini kwa Kiswahili? Chanzo, shina. Mnaona mtoni ikitiririka? Chemi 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 kweli hapana. Konda metuta bek. Sasa hiyo ni kale. Hapo sasa. Source ni mwanzo ya mtoni. Mama yeyote Mungu akiwa source yake, kuna vitu hautashiriki. Lakini kama Mungu sio source yako, hata kwenda ushirikina si ngumu. Halo? Hata kutengeneza pombe na huko kanisa haitakuwa ngumu. Lakini mama ukiwa connected with God, when God become your source, mambo yako utakuwa una handle kimungu kwa kiungu style. Kikiumana unaambia watoto wacha tuombe kwanza. Mpaka watoto wanasemanga ndio hii ataanza maombi. Maana wamejua hauna msaada. Ile ongea sana roho. Amen. Nakumbuka nikiwa msichana ilikuwa kijana akiniongelesha naambia kabla hujaanza kuongea tuombe kwanza. Alikuwa anamwambia tabia yangu tushikane mkono. Nilikuwa naomba nasikia mwanaume anatetemeka. Nikimaliza sasa naona kesho. Maombi ilikuwa inasababisha kila kitu mpaka unanyamazisha mapepo. When a woman is connected with God, you will never dislocate, you will never disconnect that woman. Hautawahi kuwa disorganized, hautawahi kuwa disorder because you are connected with God. Mama akiwa amejiunganisha na Mungu, kama source yako ni Mungu, mambo ikiumana bwana unapiga magoti. Siri ya kwenda juu ni kwenda chini kwa magoti. Acha niseme kwa Kiingereza. The secret of going up is going down on your knees. Kiribe kot kutungoik. Kose nyumba ichungwe na maneno. Hata uchunge mzee, umechunga hiyo miaka yote, umefaulu. Ama ni pressure ulitafuta? Ulipata kenye ulitaka? Niliambia wa mama, ukiona mzee ameweka password kila mahali kwa simu yake, ni kwamba anakuchunga pressure isikushike. Na anachunga usikufe uache watoto. Maana akitoa hiyo password, ile vitu utaona. Ndio maana anakuwekea password aseme wacha hii bibi asikufe mapema. Wewe na kirere yako. Amweni chimenge hawa watoto wetu. Halo? Wewe na kirere yako akienda tu hivi choo unasema Mungu naomba ikuwe local. Na unajua sisi wamama hatuchukuangi wanao wa kwenda simu ya mzee. Kwanza ukipata message ile suspect, jinsi unashika namba. Au kuishika formula kweli ya maths, ya vectors. So kuna ile formula ilikushinda high school, ulishinda ukiiba lakini haikuwahi. Lakini namba ya mkora unasema nishike 33 0714 mpaka unaangalia huko confirm kama umeshika. Kwa mama yeye. Ukijiunganisha na Mungu, mambo yako mengi utamaliza kwa magoti. But when you are not connected with God, hata kutoa nguo kwa plot ni rahisi. Unajua kuna wanaume wanatesanga watu tu, sio wenu, wengine. Hata watoto wengine. Watoto umewazaa vizuri, umewalea, wanafika mahali wanakutesa mpaka unasikia aribu lakini ukiwa Mungu ni source, unasema acha niende kanisa, mtakutana na Mungu.
Kuna mama moja mzee yake alianza kuanya. Mnajua kuanya? Hii kutoka toka kwa ndoa. Akakuja akaniambia, "Pastor. Kawe pastor, nimeenda. Nimeenda." Nikamwambia nini? Akaniambia si ameenda. Ameshikana na mwingine huko town. Nikamwambia na bado anakuja nyumbani? Akasema kabisa anakuja. Nikamwambia pass. Bora bado anaripoti nyumbani. Hii tunashughulikia. Kuliko mwalimu tutafanya aje kweli? Nikamwambia nataka tu asubuhi akitoka hivi weka magoti chini. Ama uombe ukielekeza mkono. Bora asijue unamwombea katika jina la Yesu. Mkienda kukutana na Margaret, hamutaelewana. Mkitaka kukula, hamutakula. Ninakosanisha appetite. Ninawatenganisha. Mkitaka kwenda nini, haitakobare. Tuliomba. Mpaka tukaombea, tukasema akifika huko haiwezi cooperate. Inakataa. Kwa ile wengine kama Agera nisiko niangalia. Yaani kaambia itakataa. Wakijaribu inakataa. Tukafanya maombi. Aliitwa Lucy, tuliomba. Nikamwambia akitoka tu asubuhi, anza maombi. Mwambie Mungu akienda kuketi wasikule meza moja. Hata appetite isipatikane. Wakitaka kupanga, tunapangua, tunapangua. Hey! Tukapigana vita bwana. Kumbe mzee alienda siku ya kwanza. Akamwambia ule, mbona ukuli? Ule amwambia sisikii roho yangu imechafuka tu. Akasema weke mugulila seta. Mzee hakutoa taarifa. Akifika siku hiyo kama amekasirika. Mama ananiambia kinerech, sijui ni nini. Nikamwambia Mungu ameanza kufanya operation. Nikamwambia sana kujanga na furaha. Huko amekanyangiwa. Tuendelee kwa maombi. Tuliomba. Wacha nikwambie, when God is your source, hauta deal na watu kimwili. Unashika vitu kiroho. Baada ya wiki moja mzee alisema siendi tena. Mama anamwambia nini? Siendi. Sitaki kabisa. Hiyo shetani. Mungu amesema ako katikati yako. Kuna mavita wa mama nataka tuingize kwa kiroho. Hiyo kia umetumia haijafanya kazi. Badilisha hiyo kia. Badilisha, geuza, weka kwa magoti. Ndio uone Mungu akifanya. Mzee akasema siendi tena. Sasa unajua huwa ambiange anaenda wapi? Unajua wazee wakikuwa frustrated wanajipata wameongea yote na hatukuuliza. Siku ile uliuliza hukuambiwa. Lakini saa hii anasema. Nikaambia Lucy siku ile hata kupigia story kwa mpole. Pole kabisa. Umesema uende tena siendi. Hiyo kitu baya. Mtu ananipelekaje? Nalipa chakula na hakuli. Nimelipa mara ngapi? Sasa anaambia nimelipa mara tatu. Room nililipa siku ngapi? Nililipa ya kwanza kufika. Operation fail. Sikia, connect yourself with God in 21st century. Msipigane vita ya panga, msipigane vita ya kimwili, pigana vita ya kiroho. Amen. Hata mwingine alikuwa amekuwa disaster mpaka akiamuka tu anakunyia chai huko. Tukachukua shati ila anapendanga kwenda naye huko. Tukaleta kwa maombi. Tukaombea kwa madhabahu. Tukasema akivaa nguo aanze kuhukumiwa. Aanze kujiuliza mbona ninapoteza boma yangu. Nikamwambia mama, enda pika basi na uweke hapo na uende. Siku ya kwanza hakuvaa. Alikile mwanamke mwanamke. Nikajua ni moto imewaka. Wewe unahangaika na mwanaume nani? Kama mwanaume anaweza danganya wenye wako na pesa, ako na gari, anaweza danganya msichana mwenye ako na salary, mwenye ako na magari yake, ako na rental houses Eldoret. Wewe ni nani mwenye hata hauna? Kweli? Kama anaweza danganya mtu mwenye ako na gari, ako na pesa, ako na salary, ako na rental houses, wewe Pamoja na masita yako hautaingizwa box. Sasa wanaambia mama, ukipigana vita utawezana. Pigana vita ya kiroho. Sema amen. Yule mama Lucy alimwambia usijali, si mimi niko. Kama amekutesa, mzee asema kwera mao wingi kabisa. Sitaenda hiyo mama. Mtu ananidanganya kila siku. Nalipa chakula hakule. Akasema Lucy akamwambia usijali na kwanga hivyo. Wapi? Nafundisha wamama wajiunganishe na Mungu. Ngot koyai boriet nebo karit komakifaulini, kiyai boriet nebo tamirmiriet. Kuna vitu inafanya mwanaume atoke nje ya ndoa. Vitu ngapi? Ni kitu inaitwa tamaa. Tamaa. Kuna wanaume tu wana tamaa. Akiona brown anasema na inakaa aje. Akiona black, tamaa. Number 2 ni pepo ambayo inaitwa curse, generational curses. Mapepo ya kwao. Kuka yao hakukaa na bibi moja. Baba yao ndio worst. Yeye sasa ndio shetani. Hiyo inaitwa, sikia, inaitwa mapepo ya familia. Na mapepo ya familia mama, hata ukitoroka utasuluhisha. Dawa yake, sikia, ni maombi. Kukata hiyo kamba. Kamba iliyounganishwa na huyu mtu. Huwezi kata na kisu ya mboga. Utaingia kwa maombi na kusema hii kamba, nira ambayo iko kwa hii familia, enye mtu hawezi kuwa mwaminifu kwa ndoa yake, pepo ya usherati, pepo ya pombe, ninasimama, nachukua mamlaka na uwezo na ikata. Itakatika ama itakatika? Number 3. Nimesema 3. 1 nimesema tamaa. Number 2, generational curses. Number 3 ni wewe mama kukosi yeye kutoka kwa ndoa. Either wewe ni mchafu, mdomo ni chafu, si uchafu hii ya maneno. Unajua wanaume kama kuna kitu hawapendi ni nge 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 nge. Hata huyu mchungaji hapendi. Hawapendi. Hata ukiuliza hawa mama hawapendi. Ukianza tu nge nge nge, mwanaume anasema si angesema kenye namsumbua nitatue nini namsumbua. Sasa wewe kama mama angalia kama hujahusika kwa yeye kutoka nje ya ndoa, ingia kwa kiroho.
Amen.
Kwa jina la Yesu. Hata kuna mapepo ya familia, na ndio unaona neno inasema every woman submit to your husband. Hajasema submit to their demons. Kuna wamama walienda waka kusubmit ni nini kwa Kiswahili? Kunyenyekea kweli? Hapana.
Kuachilia.
Kusubmit. Kuheshimu, kupeana. Kujipeana hapana. Kusubmit. Kumheshimu. Yes, wacha tutumie kuheshimu. Biblia inasema na mama amheshimu mumewe, si ni kweli? Lakini atakwambia heshimu mpaka mapepo ya kwao. Mlisikia? Heshimu mume, sio mapepo yao. Ukifika kwa boma na kuna mapepo hiyo kwa hiyo boma, usiwainamie. Do you know there is women who have submitted to their husband, even to the demons of that family? Na kila familia, angalia, iko na kitu inaitwa umbrella. Kuna mahali hawapitangi. Mnanisikia? Unaona hiyo familia yenye ulienda, hata kama uko kwenyu, kuna umbrella ambaye inaitwa pattern of the devil, ambaye amesema hawapiti hapa. Kuna maboma mtoto hajai kanyanga university, na ichaanza leo, ilianza zamani. Waliwekea umbrella ya kusema hawapiti hapa. Sasa every family has an umbrella. It is you to go and fight and go beyond the umbrella. Hapa. Hata kuna mafamilia ukiishi hawafikangi 50 years wanakufa. Enda ulizia kutoka kukoa wa zamani. Leta, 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 leta mpaka mashemeji.
Angalia wamekufa at the rate of which years. Kuna watu wameambiwa hawafiki 70 years, hata wafanye nini, unless afike 69 years, but not 70. Nani atakata hiyo nyororo? Ni wewe uliyeenda ile boma, maana ulipofika ishawekwa umbrella. Sasa huwa nafunza wamama, usiingie kwa hii umbrella, jitoe nje ili upigane na kusema watoto wangu waliotoka hapa watapasua, waliolala hapa wataong'oka.